Naitwa Eunice Lawrence,
Unatokea maeneo gani?
Tabata Kinyerezi.
Tusikie ni nini hasa ambacho Mungu wa Nabii Nicolaus Suguye ameweza kukutendea.
Nilikuwa na changamoto mbili. Nilikuwa changamoto ya nguvu ya giza na changamoto ya kukosa ajira.
Tuanzie na changamoto ya nguvu za giza, hiyo ilikuwaje?
Changamoto ya nguvu za giza ilikuwa tu mimi nikikaa nyumbani napatwa tu na mapepo, nazimia, naweza nikazimia mchana nikaamka kesho yake asubuhi. Wakati huo nimezimia, sijui kitu chochote ambacho kilikuwa kinaendelea.
Hiyo imedumu kwa muda gani, hali ya kupoteza fahamu kwa masaa yote hayo?
Mwaka jana mwezi wa 7 ndio imenianza hiyo.
Ndio imekuanza hilo tatizo.
Ndio.
Hatua zozote ambazo ulizifanya ili kuweza pengine, maana ni hali ya hatari, unapoteza fahamu kwa muda mwingi sana. Ulifanya nini ili uweze kuondokana na changamoto hiyo?
Tulienda makanisa mengi sana, watumishi wengi sana walikuja pale nyumbani kuniombea, walikuwa wanapishana asubuhi hadi usiku, lakini haikusaidia.
Nini athari za kile ambacho ulikuwa unakipitia kwa wakati huo, swala la kupoteza fahamu kwa muda mwingi hiyo, natamani kusikia nini athari zake.
Ilikuwa inaniumiza na inaninyima amani pia, nashindwa kukaa na marafiki zangu, maana muda wote najua naweza nikadondoka.
Kwa hiyo ni kwamba ilikuwa haina muda maalum wa wewe labda pengine unaweza ukajua sasa hivi ndio muda wenyewe, ni saa yoyote tu itakayotokea basi inakutokea.
Ndio.
Tusikie taarifa za WRM, uliweza kuzipata vipi?
Kipindi hicho wakati naumwa, akaja jirani yetu, mimi nimezoea kumuita babu, tunamuitaga babu. Akamuuliza mama, mwanao anapitia changamoto gani? Akaambia anazimia. Akamwambia hiyo changamoto mbona ndogo sana, Jumapili jiandaeni nitawapeleka WRM, ataenda kupokea uponyaji wake.
Jitie nguvu, maana tayari Mungu amesha kutendea. Amen. Uwe na amani tu kutuambia kile ambacho Mungu wa mahali hapa ameweza kukutendea. Mara baada ya kufika mahali hapa, ni nini ambacho uliweza kukipokea?
Tukaja hapa, ile nimefika, nabii tu anaingia, amesema ameingia tu hapo, ameanza maombi, nikahisi kama kwenye uti wa mgongo mtu ananikata na kisu. Maumivu makali sana kwa nasikia.
Baada ya maombezi hali ilikuwaje pia?
Tukamaliza maombezi tukarudi nyumbani. Jumapili iliyofuata ilikuwa ni wiki ya mkutano pale hali ya hewa. Tukawa tunahudhuria kama kawaida kwenye ibada zote. Siku tulikuwa nyumbani tunaangalia WRM maombi. Katika nabii anaombea na sisi tunasali, hali ile ikaanza tena kunirudia. Tukasali, hali ile ikapotea tena. Disemba ambayo ilikuwa siku ya vazi, nikapata maombezi mahali hapa, baba akanihudumia vizuri, akaniombea. Toka siku hiyo hali hiyo haikujirudia tena mpaka siku ya leo.
Kwa sasa hivi una amani kabisa?
Nina amani mpaka maombezi.
Lakini utofauti ukaonekana siku hiyo ambapo umetoka ukarudi nyumbani, hali ikawa imebadilika. Kwa sasa hivi hali ya kudondoka haipo tena.
Ndio. Haipo tena.
Hongera sana.
Asante.
Shangilie tena Yesu kwa makofi. Turudi kwa changamoto ya ajira. Ni nini ambacho Mungu amekutendea pia?
Kwenye changamoto ya ajira, katika kuhangaika kutafuta kazi kote, nilifanya interview mwaka jana mwezi wa 10. Wakati bado naendelea kufanya kazi, tulikuja mahali hapa tukatoa sadaka, tukapata vifaa vya kiroho ambayo ni stika ninalindwa, stika hii hapa na maji ya ubavuni mwa Yesu haya hapa. Ilikuwa nikiitwa sehemu yote kwenda kufanya interview au sehemu yote ya kikazi, najipulizia haya maji usoni na mdomoni, na stika yangu siku zote inakaa kwenye pochi ambayo ninabeba, naenda nayo mara popote pale. Mara baada ya kufanya hivyo, Jumapili iliyopita baba akaongea na mama yangu. Baba nabii Ya, akamtolea unabii mama yangu.
Unamaanisha nabii ndio akazungumza na mama?
Akamwambia kwamba yeye anamuona yupo kwenye shimo na amevilingishwa ngozi ya mnyama, na hisi wote tuliona Jumapili iliyopita. Nabii pale akambariki, akampulizia maji ya ubavuni mwa Yesu na mikononi mwake. Tulipotoka pale nikamwambia mama, siku ya leo nina amani sana na nina furaha kwa sababu najua vitu vyote vinaenda kufunguka kupitia wewe.
Ona huko shimoni Lakini kwenye shimo ninaona umevaa ngozi.
Ndio nabii. Ndio nabii.
Umevaa ngozi ya mnyama kama fisi.
Ndio nabii.
Na sura yako naiona hii, lakini ile ngozi umevaa kama ya fisi.
Ndio nabii.
Umekuwa na mapambano sana kwenye uchumi na kwenye afya.
Ndio nabii. Ndio nabii.
Unanisikia? Vitu vingine umevifanya kama siri kwenye maisha yako. Waliokuvisha ngozi ndio wanaokufanyia hivyo vitu. Najua ulivyohangaika. Sio tu ya mtaji. Kuja hapa ni neema ya Mungu, kwa sababu kuna mahali ambapo ulikwenda. Kuna mahali ambako ulikwenda. Kwa mtu mmoja anakaa kwenye kigoda, anapenda kuchanja watu.
Basi Jumatatu ikafika tukashinda. Jumanne asubuhi nipo kwenye daladala napigiwa simu. Naambiwa wewe ni Eunice Lawrence? Naambia ndio mimi. Akaniambia tunakuhitaji utumishi haraka kuja kuchukua barua yako ya kazi.
Tusiwe wachoyo jamani wa kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Tunaona kile dada amekuwa amehangaika kwa muda mrefu, miaka 3, ujue kukaa bila kuwa na kazi kwa vijana kama sisi, kwa kweli unaweza ukatafuta mchawi ni nani. Lakini ashukuriwe Mungu wa Nabii Nicolaus Suguye, maana amefika mahali hapa, hatimaye changamoto yake imeweza kufika mwisho. Kwa hiyo ana kila sababu ya kumwambia Mungu asante, si ndio? Una furaha sana eh?
Na furaha.
Umesema kwamba ni mama ndiye alipata neema ya kuzungumza, nabii ndio alipata akazungumza na mama Jumapili iliyoisha.
Ndio.
Umekuja naye mama?
Ndio.
Mama yake Eunice. Tunaomba naye tusikie kile alivyopokea neno la nabii. Unajua inategemea kile mtumishi wa Mungu anachozungumza na wewe na namna ambavyo unakipatia uzito kile nabii alivyoweza kukizungumza. Tusikie majina yako tafadhali.
Naitwa Beatrice Novatus.
Tumesikia kile ambacho mtoto amekipitia na kile ambacho amekipokea. Naamini kwamba ni mara baada tu ya nabii kuzungumza na wewe ndio milango ikaenda kufunguka. Changamoto ipi ambayo ulikuwa unaipitia katika maisha yako?
Kwa kweli nilikuwa na hali ngumu sana ya kimaisha. Kama jinsi nabii alivyonitolea unabii siku ile, akasema kwamba nina maisha magumu sana, yani kila ninachokifanya sifanikiwi, ni kwamba wamenifunga riziki zangu. Pili akasema wamenivingilisha kwenye ngozi ya mnyama, alafu pia wamenivalisha sura ya mnyama. Hii sura niliyokuwa nayo ilikuwa sio ya kwangu. Basi hapo nabii akaanza kuniombea, akanimwagia maji mabavuni wa Yesu. Kwa kweli nilijisikia amani sana, nilipata furaha sana ambayo sijawahi kuiona toka kuzaliwa. Nabii amenisaidia sana hiyo siku, nilikwenda nyumbani na amani kubwa sana.
Alizungumza pia kwa maisha ambayo alikuwa ni ya zamani sana sana, kwa swala la kukaa kwenye kigoda alisema na nini. Ni kweli kwamba ni hayo maisha uliwahi kuyapitia?
Ni kweli. Mimi babu yangu mzaa mama ni mganga, japokuwa sasa hivi ameshakufa, lakini alikuwa ni mganga, na kila mwaka tulikuwa tunawekwa kwenye kigoda tunachanjwa. Yaani ikawa sasa yani ni lazima kila mwaka lazima wakuweke zindiko.
Kwa hiyo na wewe ni kweli ni maisha hayo ambayo uliyapitia ambayo nabii aliweza kuyazungumza.
Nimeyapitia toka nikiwa mdogo.
Kuna mahali ambapo ulikwenda. Kuna mahali ambako ulikwenda. Kwa mtu mmoja anakaa kwenye kigoda, anapenda kuchanja watu.
Uliwahi labda pengine kufanya mawasiliano na nabii ukamwambia kwamba niko napitia changamoto hii na hii, niliwahi kupitia hapa na hapa na hapa, kabla hajazungumza na wewe pale?
Hapana, sijawahi kuzungumza na nabii hata siku moja.
Kwa hiyo ni kwa mara ya kwanza umezungumza naye, lakini anakufungulia kile ambacho unakipitia.
Ni kwa mara ya kwanza ndio nimeanza kuzungumza mimi na nabii.
Shangilie Yesu kwa makofi. Haijalishi nini unapitia, wapi unatokea, maadamu tu mtumishi wa Mungu yuko mahali hapa, jicho la Mungu linakuona, kwa sababu ni yeye ndiye anatumika na Mungu kwa namna ya kipekee. Amen. Ulipokea vipi kwa mara ya kwanza wakati nabii anakuambia maneno yale?
Kwa kweli nilipokea kwa furaha kubwa, kwa sababu nilijiuliza nabii amejuaje kama mimi na maisha ya shida, mimi na matatizo makubwa kama haya. Mimi nilipita katika utumwa wa kuwekwa kwenye kigoda kila mwaka wakati wa maisha yangu. Kwa kweli jamani, nawaambieni wenzangu, binadamu wenzangu, nabii wa hapa ni nabii wa kweli, si nabii wa uongo.
Binti yako amepitia changamoto ya kutokuwa na ajira, na wewe ni mama ambaye ulitegemea kwamba mara baada ya kumsomesha basi walau ataweza kusimama kwa miguu yake mwenyewe, naamini kwamba aweze kujitegemea, lakini amekaa miaka 3 nyumbani, pia ukiendelea kumhudumia wakati huo umekwisha mpeleka shule ili aweze kujitegemea. Wewe kama mama ilikwenda kuia ugumu kiasi gani?
Kwa kweli ni asili sana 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 sana. Yaani nilikuwa kila nikimwangalia mwanangu nalia, sina raha. Lakini kupitia nabii hii juzi, kwa kweli nimejisikia furaha sana sana. Yaani nina amani kupita siku zote za maisha yangu.
Unamwahidi nini Mungu? Maana ni yeye ndiye amekuonekania kupitia changamoto uliyokuwa unaipitia, lakini ghafla nabii amezungumza na wewe na changamoto imekwenda, milango ya baraka imekwisha kufunguka kuanzia sasa.
Yaani mimi ninaahidi jamani, kumtumikia Mungu wangu siku zote za maisha yangu. Cha kumlipa nabii mimi sina, ni Mungu mwenyewe ndio atakayemrudishia utukufu wake.
Unayo amani?
Nina amani tele.
Unamwahidi nini Mungu?
Nitamtumikia na nitachangia kwa hali na mali ili huduma hii iweze kuwafikia watu popote pale walipo.
Hujatuambia pia kazi umepata wapi?
Nimepata TANAPA as ICT officer.
Shangilie Yesu kwa makofi. Unajua shetani anamkamata hata mtu mmoja tu katika familia na anafunga mnyololo mzima, hata ikiwezekana ukoo mzima, mnajikuta kwamba hamwezi kufanikiwa. Hata mtu mmoja tu akiwa na mashambulizi, ni kwamba shetani anakuwa amefunga milango ya watoto. Lakini mama amezungumza na nabii hapa, nabii kamwambia nini anakipitia, hatimaye mpaka mtoto sasa anapata kazi. Naamini kwamba yote yaliyobakia sio kitu tena mbele za Mungu. Amen. Tushangilie tena Yesu kwa makofi. Una nini cha kutushauri watazamaji ambao tunatazama kwa sasa hivi?
Kwanza ikumbuke kwamba hii interview nilifanya mwezi wa 10 na nafasi zilizotangazwa tayari watu walikuwa washasainiwa kazini na tangazo lilishatoka kwamba wengine ambao hatujapata tumefeli interview. Lakini kwa nguvu za Mungu wa mahali hapa, kupitia interview hii hii, binadamu waliosema mimi nimefeli na Mungu akusema sikufeli, bali kulikuwa na nafasi yangu ameniandalia.
Una nini cha kutushauri?
Na washauri watu wanaoangalia na watu wa mahali hapa, tumtumikie Mungu wa mahali hapa. Mungu wa mahali hapa ni wa kweli, nabii wetu ni wa kweli. Hamna malipo yoyote, imani yako itakupona.
Miss Eunice Lawrence from Tabata in Dar es Salaam, Tanzania, had been facing the following challenges. She had demonic oppression. She had lacked employment for over 3 years. Through the challenge of demonic oppression, she used to faint for a long time, which affected her in such a way that she could faint at any place without knowing it. She went to various places for help, but it was not of help. Through the challenge of lacking employment, she lacked employment for over 3 years. And while she was sick, she was graced to be brought to WRM Church by a neighbor. During the service, Prophet Nicolaus SUGUYE led the prayers and her healing began. She was also graced to attend the crusade Operation Delete Demons, which was in Dar es Salaam, Tanzania, led by the man of God, Prophet Nicolaus SUGUYE. And on the following day, she was graced to register herself on the prayer line. And she was also graced to be prayed by the man of God, Prophet Nicolaus SUGUYE, and she was healed. Due to the challenge of lacking employment, she was graced to get the sticker and the water side of Jesus. After that, she went for the interview. The man of God, Prophet Nicolaus SUGUYE, had prophesied on her mother that she was in a pit, then prayed for her, and from then Eunice was in peace and got a phone call for employment at a place where she once applied for a job before. Eunice's mother, Beatrice, is confirming that she also had hardship of life And what the man of God, Prophet Nicolaus Suguye, had prophesied was real. After the prayers that she had received from the man of God, she got peace and deliverance. Her child's condition had affected her so much, but after her deliverance and healing, she got total peace. Miss Eunice's advice to people who are watching WRM TV is they should serve God, for He is real. Your faith will heal you, and believe in God of Prophet Nicolaus Suguye. All glory and honor to the God of Prophet Nicolaus Suguye for this deliverance and healing.
Mademoiselle Eunice Lawrence est en train de témoigner la bonté de Dieu et qui avait deux problèmes. Donc le premier, c'était l'oppression démoniaque et l'autre, c'était manque d'emploi. Et Mademoiselle Eunice est en train de dire qu'elle perdait les connaissances parfois presque chaque jour. Elle ne pouvait pas passer une journée sans qu'elle perde une connaissance. Et graciée de venir ici par un proche de la famille qui était un grand-père. Madame Eunice est en train de confirmer qu'après seulement prophète Suguye ait commencé à prier, elle a senti quelque chose de forte douleur au niveau de son dos, comme quelqu'un était en train de lui couper. Et Madame Eunice aussi est en train de confirmer que c'était sa délivrance qui était en train de se passer. Et le dimanche passé, Madame Eunice est en train de confirmer que sa maman avait eu la prophétie et prophète Nicolaus Suguye avait dit qu'il voit un visage qu'on lui a fait porter un visage d'un animal qui était un hyène. Et comme vous voyez sur votre écran, Mademoiselle Eunice et sa maman sont en train de confirmer que la prophétie était vraie, que parce qu'elles traversaient des situations difficiles dans leur vie. Et aussi, cette prophétie de l'animal qu'on lui a fait porter un visage d'un animal était vraie. Et après seulement qu'ils puissent venir à la messe, le lendemain, ils se sont allés faire l'interview. Et comme vous voyez, nous glorifions le Dieu du prophète Nicolaus Suguye parce que c'est lui qui fait des miracles. Et notre conseil, il dit que le Dieu du prophète Nicolaus Suguye est un Dieu réel parce qu'il opère des miracles comme vous voyez. Et que la gloire revienne au Dieu du prophète Nicolaus Suguye.
Hongera sana sana sana, na Mungu wa Nabii Nicolaus Suguye aendelee kuwa Mungu wako, lakini pia utunze muujiza wako.
Amina.